الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu halikadhalika na kuhusieni nyote kumcha Allah na kumwogopa yeye subhanahu wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kufuzu fi daraini fi dunya wal akhira, kufaulu katika maisha ya dunia na akhira, na kinyume chake ni kula hasara. Kwa hiyo kuna umuhimu na uwajibu kwetu sisi wa kumwogopa yeye Allah subhanahu wa taala kwa kuyafuata yale aliyoamrisha na kuyaacha yale aliyokataza, na kurudi kwake kwa taa na kujipendekeza kwake subhanahu wa taala na kumtegemea yeye pekee subhanahu wa taala. Ama baada ya hayo, tumekuwa mfululizo wa khutba zetu umejengeka katika msingi wa malezi. Mada zetu zimekuwa zimesimama katika upande wa malezi. Suala hili tunaweza tukalichukulia kama ni suala jepesi, tukaona kama ni mazungumzo ya kujaza faragha, tuseme tu alafu tuswali, kila mmoja ashike njia ende zake. Tunaweza tukalichukulia suala hili kwa wepesi huo, lakini kwa hakika hasa hili ni jambo kubwa na ndio msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu na misingi ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu wanawachuoni wa Kiislamu wanaizungumzia kuwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisimama katika msingi wa tasfia wa tarbia, katika vitu viwili. Kwanza tasfia, kusafisha; pili ni kulea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika maisha yake, katika dawa yake juu ya misingi hii. Katika kusafisha alipambana na shirki na washirikina, alipambana na dhulma na madhalim.
Mpaka haki ikabainika, na wakati huo huo akiwalea watu katika misingi ya sawasawa, akawalea masahaba watu wazima na watu wadogo, akawalea katika misingi inayotakiwa na Uislamu. Kikatokea kizazi ambacho hakijawahi kupatikana katika ulimwengu na wala hakitakuja mfano wake kizazi kama hicho, nayo ni jelu sahaba, kizazi cha masahaba. Ile ni athari njema ya tarbia njema ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wao waliolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walifuata utaratibu huo, ikawa wale waliowafuatia wao ni watu bora baada ya wao, hakuna watu mfano wao. Wahakadha dawalaik. Kwa suala la tarbia na suala la malezi tukalichukulia kwamba ni suala jepesi, ni suala dogo, au mazungumzo juu ya masuala haya yakachukuliwa kwamba ni maneno tu ya kujaza faragha na kujaza wakati tu, alafu taswali, alafu kila mmoja ashika njia enda zake. La, haya ni masulia. Na huko mwanzo tulitanguliza kusoma ayat na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotilia uwajibu wa suala hili. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal-hijara alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu na nafsi za ahli zenu na moto. Huu ni wito Allah tabaraka wa taala anauelekeza kwa waumini, wafanye juhudi, watoe jitihada zao katika kujihami na kujikinga na moto wa Allah tabaraka wa taala, wao na familia zao, wakiwemo watoto na wake. Fanya juhudi juu chini vyote itakavyokuwa, lakini uhakikishe ya kwamba wewe nafsi yako na familia yako mnasalimika na moto. Kwa hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulipe kipaumbele. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuelezea masuhulia haya katika hadithi, na mwisho anafunga kusema ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwa hakika nyote nyinyi ni wasimamizi na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa kuhusiana na usimamizi wake. Kila mmoja katika nyinyi ana masuhulia, kila mmoja ni msimamizi, ni mwangalizi, na Allah tabaraka wa taala amempa masuhulia, atakwenda kuulizwa kuhusu juu ya kile ambacho amepewa akisimamie mwanadamu. Kwa hiyo wewe ujue kwamba utaulizwa kuhusu wewe na wale ambao umepewa dhamana ya kuwasimamia. Kwa hiyo ukalichukulia kwamba suala hili ni suala dogo, ni suala kubwa. Na tangu hapo mwanzo tulijaribu kutoa mwangaza katika suala ni nani aliyehusika katika malezi, hasa malezi ya watoto. Tukaona kwamba wahusika wakubwa kabisa pamoja na wengineo, lakini baba na mama wao ndio wanachukua namba ya kwanza. Wao ndio wa kwanza katika suala hili, kwa sababu wao ndio walio karibu na huyu kiumbe mtoto ambaye Allah tabaraka wa taala amewaruzuku kwa wao kama neema kwao, na wao wakaifurahia neema hiyo. Lakini na wao pia vile vile wana nafasi kubwa, na kauli yao husikilizwa kwa huyu mtoto, na mtoto huiga kwao na hufanana na wao kimaumbile na kitabia. Na ndio maana mzigo na lawama za kupotea mtoto anabebeshwa mzazi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi, kullu mauludin yuladu ala alfitra faabawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani, kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika fitra. Wazazi wawili ndio wanaomfanya mtoto awe Yahudi au Mnasara au Mmajusi. Kwa masuhulia haya yanashuka kwa mzazi. Tukaeleza pia mambo mengi ambayo yanamkabili mzazi kama changamoto, hasa katika wakati wa sasa.
Tunasema kuna mambo mengi ambayo yanamkinga mtu kufikia katika tarbia ya sawasawa, lakini pia hatukuacha hivi, tukatoa mwongozo kwamba jambo gani unatakiwa ulifanye wewe ili kukabiliana na changamoto hizi zilizopo katika kuwalea watoto, katika kuiendesha familia yako, ili familia yako iwe ya Kiislamu, ili uepukane na jukumu ambalo litakukabili mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tukaongoza kutoa mwongozo namna manabii walivyopita katika kuwalea watoto wao. Katika khutba iliyopita, miongoni mwa tuliyoyasema, tulisema pia ili mzazi afanikiwe au mlezi afanikiwe katika malezi yake, ni lazima mlezi huyu awe ni kiigizo chema kwa mwanawe, awe ni kiigizo chema kwa yule anayemlea. Na bila shaka ukitaka kufanikiwa uwe ni mlezi wa vitendo zaidi kuliko kuwa ni mlezi wa maneno, ikawa wewe kazi ya kuzungumza na kufoka tu haisaidii. Mara kuna baadhi ya watu katika dhana zao wanadhania kwamba kulea ni kuwa mkali kwa mtoto, kumpiga sana, ikawa mtoto hana kauli kwako, akikuona na kuogopa, waona kwamba hapo sasa ndio umelea sawa sawa. Hakuna kitu namna hiyo. Na ukitaka kujua kwamba jambo hilo halipo na halina ukweli wowote, waangalie waliokutangulia waliolea katika misingi hiyo, utakuta kwa kiasi kikubwa sana wao ndio wamefeli kabisa katika malezi ya watoto wao. Na kuna wengine wanaona kwamba maadamu huyu ni kiumbe amekuja duniani, ana uhuru wa kutazama, wa kufikiria, mwache afanye anavyotaka. Wakawapa uhuru watoto wao, wakaona kwamba kufanya hivyo ndio wanawapenda, mambo mabaya wanayoyafanya wanawachekea, jambo lolote linalokuja, kesi yote inakuja kwake yeye, maadamu ni mwanawe kaambiwa kashtakiwa katika kesi hiyo, basi akamtetea kwa nguvu zote, ahakikisha kwamba mwanawe hahusiki katika jambo hilo. Hawezi mtoto wao kabisa kufanya jambo kama hili, wakidhani kwamba kufanya hivyo ni kuwapenda watoto wao. Lakini pia hebu watazameni watu hao na namna walivyofeli katika malezi yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona kwamba malezi yamesimama katika kununua suruali za watoto, kununua mashati, kufanya hivi basi. Na malezi ya Kiislamu maana yake ni mapana zaidi kuliko hayo. Unatakiwa wewe ufikirie, umwangalie mtoto wako katika upande wa kiroho, umemlea vipi? Malezi yako kwa mwanao katika upande wa roho, yani kwa upande wa dini yake, umemlea amefikia kiwango gani? Sasa ni kiwango cha kupata salama ya kwamba sasa wewe ushajivua, huna jukumu tena. Mwangalie mtoto wako katika upande wa kimaarifa, malezi ya kiakili na mwongozo. Pia mtoto wako anaelekea, akili yake yaelekea, umempa mwongozo kuhusu maisha na namna ya kutaamali na watu, vipi aishi na watu, watoto wenzake, yani watu wa rika lake, watu wazima na wengineo. Umemfunza mtoto wako, wapata fursa ya kukaa na mtoto wako kueleza habari hizo. Muangalie mtoto wako katika upande wa kiwiliwili chake, nadhafa, hali ya usafi na shati aliyokuwa nayo, wakamavu na mengineyo. Je, wampa haki yake mtoto wako, au wewe wajua kuweza kujivunia cha mchele na unga na mafuta hapo, apikiwe, ale, alale basi? Kwa hiyo ni lazima utazame pande zote za kisheria ambazo wewe zinakuhusu kwa mwanao. Je, umezitimiza kama inavyotakiwa? Haki yake ameipata kwako wewe, ili kesho na kesho kutwa na wewe uje udai haki yako kwake? Kwa hiyo hili jambo natakiwa Muislamu alifahamu. Lakini pia kwanza wewe kuwa ni kiigizo chema kwa mwanao ni jambo la msingi sana. Mtoto ajifunze kutoka kwako wewe maadili mema na mwongozo ulio bora kutoka kwako wewe, kwa wewe ulivyo. Bila shaka katika hilo kuna wepesi mkubwa sana wa mafunzo. Lakini leo tutaongezea nukta nyingine ambayo inafanana na hiyo, salahul walidaini, ni wema wazazi wawili kuwa wema katika mstari wa sawasawa, ni moja katika sababu zinazosaidia kutengenea watoto. Ni moja, wewe uko hai au wewe umekufa.
Allah tabaraka wa taala kwa ile baraka ya wema wako anawalinda na watoto wako wanakuwa katika makuzi yaliyokuwa mema. Nasalu llaha at-tawfiqa was-sadad wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu Waislamu, wema na uchamungu wa mzazi ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kumbariki mtu katika kizazi chake na kukitengeneza na kukihifadhi. Usiokadhania kwamba wewe utaishi mpaka utakapowaona watoto wako sasa wamekukuu, alafu ndio Allah tabaraka wa taala achukue roho yako. Hakuna dhamana hiyo wala hakuna mkataba huo. Kuna watu wanafariki na wanawake watoto wadogo, hao ni wengi, na wengine ni wakubwa, lakini bado hawajitambui, wanahitaji mwongozo kutoka kwa mzazi. Sasa kuna vitu ambavyo wewe ukivijenga wajijengea wewe na wawajengea wao. Moja katika hivyo ni wema wako. Unapokuwa uko sawa sawa katika dini, tukikwambia wema wako kwa maana kwamba uwe sawa sawa katika dini, haina maana kwamba wewe uwe maasumu. Jitahidi, jitahidi katika suala la dini, jitahidi katika suala la usawa, kujilazimisha na taa, kumcha Allah tabaraka wa taala. Unapoteleza rudi katika usawa, usiendelee katika makosa ulionayo. Yaani jitahidi kwa kadiri ya istitaa. Kila unavyojitahidi ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyokufanyia wepesi katika mambo. Na hii ni tambihi, tahadhari Allah tabaraka wa taala ameitoa ndani ya Qur'an akisema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Na waogope, Allah anasema na waogope wale ambao wanachelea lau kwamba wataacha baada yao vinyangarika, watoto dhuria, watoto wadogo ambao ni madhaifu, ambao wanawaogopea watoto hao, basi wamwogope Allah na wazungumze maneno ya sawasawa. Na waogope, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim, na waogope wale ambao lau kwamba wataacha nyuma yao dhurriyatan dhiafan, dhuria iliyonyonge, khafu alaihim, ambayo wanaiogopea kwamba lau kwamba sisi, mimi leo nipo hali iko namna hii, yeye kesho naondoka, mimi watoto wangu hawa watasimamiwa na nani? Waogopea hilo. Uonevu uko sampuli namna hii, mimi leo nipo, mara kesho mimi nimefariki, watoto wangu watakwenda kwa nani? Ukitazama pengine katika jamaa zako wala ubinafsi, hakuna anayeweza kuwasimamia watoto wako kisawasawa, waogopa wewe. Ukitazama wenzako waliokufa na watoto wao, namna wanapopata shida na dhiki, na wewe waogopa katika nafsi yako kwamba naona mimi nikiondoka watoto wangu watakuwa kama wa huyu fulani. Angalia fulani alivyokuwa, baba yao alipokuwa hai, Namna watoto wake walivyokuwa, walikuwa kadha wa kadha wa kadha katika kheri. Sasa hivi baba yao hayupo, angalia unavyotaabika. Na wewe waogopa katika nafsi yako kuwatazama watoto wako, na nafsi inaona kwamba inanyongeka ukiwatazama watoto wako kwa hali ulikuwa nayo. Sasa watu wa sampuli hii ambao wanawaogopea watoto wao na huko kwamba wao wataondoka, basi watoto wao watapata udhalili huko nyuma. Falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida, watu hawa wamwogope sana Allah tabaraka wa taala na wazungumze maneno ya sawasawa. Ukikaa ukizungumza zungumza maneno ya sawasawa, yanaandikwa. Ule usawasawa unaofanya ule ni sababu ya kutengeneza Allah tabaraka wa taala na kuilinda familia yako. Sisi tunajiwekea dhamana zaidi kimada, yaani watu hutazama zaidi maisha ya kidunia. Ukamwona mtu anakwenda mbio, kuna wengine washakata bima ya maisha ya uhai kwamba kama atakufa basi kutakuwa na hiki na hiki kwa watoto wake. Kwa hiyo wanataka kuwalinda watoto, wengine wakawafungulia akaunti mbalimbali, akiba hii ya mtoto wangu fulani, ngoja nimwekee hizi milioni 10 hizi, na kila mwezi nitamuingizia 100,000 moja au laki mbili mbili. Hata akija achukua hatakuwa fakiri na maskini tena, hata muomba mtu kitu chake, hatadhalilika. Basi wanawekea wale watu ambao Allah amewapa uwezo, wanajaribu kuweka na kuwekeza ili watoto wao wasipate shida baada yao. Wakanunua majumba, wakanunua viwanja, wakanunua mashamba, wakaandika kwa majina ya watoto wao. Waona kwamba kwa kufanya hivyo watoto wao hawatapata udhalili, lakini wanajidanganya sana. Waangalie kuna watu wangapi wameacha mali, alafu angalie namna mali zilivyofujwa, angalia familia zilivyokuwa zinavyohaha, mali zimepotea, zimeteketea, hakuna kinachoonekana kwa sababu baba yao hayupo. Sasa watu hawa wa sampuli hii ndio sisi tuliokuwepo hapa twaambiwa tumuogope sana Allah tabaraka wa taala na tuseme maneno ya sawasawa. Na haya yana mfano ulio bora, kama utakuwa umekusoma vizuri kisa cha Musa na Khidr alayhim assalatu wassalam, utaona haya yamedhihiri. Wakati Musa alayhi salatu wassalam yuko katika msafara na Al-Khidri, walikwenda wakafika mahali kwanza walimuona kijana mdogo hivi, Khidri akamuua yule kijana. Sitaki kueleza kisa kilivyokuwa kwa urefu. Kisha wakaenda katika mji mwingine, katika sehemu nyingine, wakavuka wakapanda kwenye kipando ili wavuke. Katikati huko Khidri akakivunja kile kipando, ile jahazi akalitoboa. Pia baada ya hapo akaingia katika mji mwingine, wakaomba hifadhi katika mji ule, na wakaomba wale watu wa mji ule wawafanyie karamu dhifa, kwa sababu wana njaa, wana shida. Wale watu wakakataa. Lakini katika pitapita yao katika mji ule wakakuta nyumba moja mbovu, ukuta wake unakurubia kuanguka. Khidri akaenda akautengeneza vizuri ukuta ule, akausimamisha vizuri kabisa. Katika matukio yote haya matatu Musa aliuliza, na ilikuwa ahadi yao tangu mwanzo kwamba Musa asiulize kitu mpaka atakapoambiwa. Lakini sehemu zote hizo Musa aliuliza. Sasa katika majibu aliyopewa akaelezewa habari za ukuta ule, akaambiwa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fi lmadina wakana tahtahu kanzun lahuma wakana abuhuma saliha faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma. Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Suratul Kahfi aya 82, anasema Khidri anamweleza Musa sasa, wa amma aljidaru, ama ule ukuta niliutengeneza ule, pamoja na kwamba wale watu wa mji walitufanyia uchoyo, hawakukubali kutukirimu, mimi pamoja na hayo nikautengeneza ukuta ule, wewe ukanilaumu, ukaniambia kwamba kwa nini usichukue ujira, kwa sababu hawa walitunyima sisi tukatengeneza ukuta wao, kwa nini usichukue ujira? Sasa kuhusu habari za ukuta ule ni kwamba ukuta ule ulikuwa ni wa mayatima wawili. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fi lmadina, ama ule ukuta ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima waliopo katika mji ule.
Wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ukuta ule kulikuwa na hazina yao. Walikuwa na hazina wameachiwa na babu yao au na baba yao. Katika baadhi ya kauli, baadhi ya mufassirini wanasema ni aljaddu sadis, wengine wanasema aljaddu sabi, ni babu wa saba ndiye aliweka hazina ile kwa ajili ya wajukuu watoto. Wakana abuhuma saliha, lakini baba yao watoto wale alikuwa ni mtu mwema. Baba yao alikuwa ni mtu mwema. Faarada rabbuk an yablugha ashuddahuma, kwa baba yako, yani mola wako ametaka wale watoto wakuwe mpaka wafikie umri wa kujitambua, wafikie baligh. Sasa ameamua kuwahifadhia mali yao pale kwa sababu ya wema baba yao mpaka watakapofikia katika umri wa utu uzima wao, rahmatan min rabbik. Hayo yote yamefanyika kutokana na huruma itokanayo kwa mola wako. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala alipokuwa akiifasiri aya hii katika Suratul Kahfi akasema, wa hadha min barakati as-salahi fi al-abai an yahfadha Allahu fi al-abna, na hii ni katika baraka za wema walionao wazazi, wanaofanya wazazi Allah tabaraka wa taala kuhifadhi watoto na kuwalinda. Kwa hiyo wema wako wewe ni sababu ya kuwatengenezea watoto wako, na uovu wako wewe unawasibu watoto wako kadhalika. Kwa hiyo kile unapokuwa wewe ni mwema, jambo hili litakusaidia na kukufanyia wepesi wewe katika kuwalea watoto wako, na uzito wowote unaoona katika malezi, wewe walea lakini watoto hawaelekei, wasema watakusikilizi, basi kwanza anza kuituhumu nafsi yako, usiwatuhumu watoto. Sasa watoto gani hawa jamani? Balaa kabisa hili, watoto hawasikii kila ninachosema, watoto hawaelewi. Ukawa wewe kila siku una vita na kero na watoto wako, watoto wako hawaelekei, watamani lau kwamba mtoto wangu ungekuwa kama mtoto wa fulani. Jiangalie kwanza wewe mwenyewe nafsi yako, uko vipi kwa upande wa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala huwatengeneza watoto, akawapa maarifa, akawapa mwongozo, akawaruzuku, akawakunjulia mambo yao, akawaondolea maradhi, akawaondolea uzito kwa wewe utakapokuwa. Mara nyingine watoto wako wanadhurika, wewe ndio unayewadhuru. Allah tabaraka wa taala atie balaa kwa watoto ili akushughulishe kwa upande fulani. Sasa kama hili hujaligundua, ligundue mapema. Usio ukakaa ukatamani kwamba mtoto wangu mimi natamani ungekuwa kama fulani na fulani, ungekuwa hivi na hivi, familia yangu ingekuwa hivi na hivi. La, kabla hujatamani hilo, kwanza chukua hatua za wewe mwenyewe kwanza kuweka salahi katika nafsi yako. Kwa hiyo ugumu mwingine, kupiga mkazo kusema ugumu mwingine unaotupata katika malezi ni kwa sababu ya sisi wenyewe tulivyo. Kwa hiyo hili ni jambo natakiwa tulifahamu, jirekebishe, simama katika msimamo wa sawasawa, timiza wajibu wako na haki zako, alafu muombe Allah tabaraka wa taala anatoa juhudi nyingine katika kuwalea watoto wako. Allah subhanahu wa taala asaa anaweza kukufungulia milango ya khairati, ukaona mambo ambayo wewe kuona ni ya maajabu, lakini si maajabu, ni kutokana na vile wewe ulivyosimama. Kwa hiyo waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambao lau kwamba wataacha baada yao watoto ambao ni madhaifu, basi wale ambao wanawaogopea wamwogope Allah na wazungumze maneno ya sawasawa. Kwa hiyo kauli sio ukasema kwamba mimi mtoto wangu bwana hawezi kuwa kama yule mtoto wangu mimi bwana hawezi kuwa hivi kadha kadha. Usizungumze hivyo, zungumza maneno ya sawasawa. Kuwa katika takwa, kuwa katika usawa. Mtoto wako asione kwako wewe ile uzuri, aige mazuri kutoka kwako. Ficha udhaifu wako mbele ya mwanao, tengeneza siri yako baina yako wewe na Allah tabaraka wa taala. Jitahidi unapoteleza, rudi katika usawa, kithirisha istighfar, rudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa tauba. Allah subhanahu wa taala atakutengenezea familia yako, utaona familia imenyooka kwa sababu yote hayo katika yadi llahi tabaraka wa taala, katika mkono wa Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio muqallibu alqulub, yeye ndio muqallibu alqulub, musarrifu alqulub, ndiye anazigeuza nyoyo. Sasa wewe usije ukawa ni sababu ya uovu wa mtoto wako, na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa taala. Lakini pia kaa ufikirie sana Na familia yako wewe, watoto wako na wanaokuzunguka katika familia yako, lau kwamba Allah akuchukua leo wewe, watoto wako watakuwa katika hali gani? Nifikirie hilo. Ikiwa wewe Allah amekupa watoto, amekupa familia, fikiria hilo, alafu likiwa katika akili yako. Kitu cha msingi, muombe sana Allah tabaraka wa taala na tengeneza sarira yako na undani wako kwa Allah subhanahu. Natoa juhudi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Bila shaka katika haya kuna fawaidi nyingi, na inshallah katika khutba zinazofuatia tutajaribu kufanya kufupisho. Katika khutba zinazofuatia tutakuja kuelezea faida zinazopatikana katika malezi mema, na pia vile vile tutakuja kuelezea hasara zinazopatikana katika malezi mabaya, hasara ambazo zinaingia kijamii, kiuchumi, kila kitu, katika kila upande, kwa sababu ya malezi mabaya. Haya tutakuja kuyaona insha Allah katika khutba zinazofuatia. Kitu cha msingi ni kusimama sawasawa, kwa sababu bila ya malezi hatuwezi kutengeneza chochote, na siku zote tunatamani watoto wetu wawe bora zaidi kuliko tulivyokuwa sisi hivi sasa tulivyo. Wajiona kwamba mimi nimepita na mambo mengi, hili limenipita, hili limenipita, hili limenipita, sijui hiki, sijui hiki, nimekuwa mzembe, maisha yamekuwa magumu, mwelekeo umekuwa mgumu kwa sababu ya mimi nilipopata malezi, kupata nilikosa hiki na hiki na hiki. Sasa ni wakati wa kumtengenezea mtoto wako mustakbali wake, na aliyobakia kwa Allah tabaraka wa taala. Toa juhudi, weka asbab, wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa almusabbib. اللهم إنا نسألك أن تحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وأن تحفظ أبناءنا وأولادنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا أهلنا وذرياتنا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وسلم.